Yes, hujambo na karibu mwanamichezo katika kipindi cha usajili, ikiwa yamesalia masaa machache sana kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa rasmi katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kufanya maingizo matatu, moja wa kimataifa na mawili wa Kitanzania, basi zamu hii wamemtambulisha rasmi winga kutoka Tanzania Prison baada ya taarifa kwa Young Africa wanaingilia dira Edwin Balua na Simba. Klabu ya Simba imewalipa Tanzania Prison kiasi chote cha fedha walichokuwa wanastahili kulipwa baada ya kumuuza winga wao Edwin Balua kwenda Simba Sports Club. Hakuna anayedai mpaka sasa, agent wa mchezaji na kila aliyeshiriki kwenye usajili huu wa Edwin Balua. Kwa mujibu wao, hakuna timu yoyote inayoweza kuvunja mkataba wake na Simba au makubaliano yoyote yaliyopo kati ya mchezaji Edwin Balua na Simba Sports Club. Balua ni mali halali ya mnyama. Balua ni mali halali ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na rasmi ametambulishwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, ikiwa Edwin Balua anamudu kucheza nafasi ya winga lakini pia kama kiungo mshambuliaji. Kumbukwe Simba wamesajili tayari mawinga wawili ambao mmoja ametoka JKU Saleh Karabaka, lakini pia Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, na leo hii wamemuingiza tena Edwin Balua kutoka Tanzania Prison kama nyota wao mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitakwenda kuwania taji la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023 2024. Baada ya kukosa taji la Mapinduzi Cup, nguvu wanakuja kuwekeza zaidi kwenye michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini bila kusahau Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi wamemsajili Babacar Sarr kutoka Senegali kama kiungo mkata umeme namba 6, lakini kutokana na kile ambacho amekionyesha katika mashindano Mapinduzi Cup ameshindwa kufanya hivyo. Lakini pia kocha Benchika amewaomba viongozi wa Simba kuongeza mshambuliaji. Je, kwa masaa yaliyosalia tunaiona Simba Sports Club akifanikiwa kupata mshambuliaji ambaye atakuja kukata kiu ya wanasimba? Licha ya kuwa katika kipindi cha dirisha dogo ni ngumu sana kupata mshambuliaji ambaye atakuwa bora sana. Wachezaji wengi wazuri huwa wanapatikana kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Yamesalia masaa machache yetu macho mpaka pale Simba wenyewe watasema yes, mambo yako hivi.